Mkapa Stadium, uwanja ambao una makubwa na maajabu ya Simba katika michuano mikubwa barani Afrika. Na leo mtanange wa kiume kati ya Simba Sports Club Lunyas huyu na mnyama kutoka Cairo, maana ya Ahali, mwanaume kabisa huyu, utapigwa hapa hapa kunako dimba la Mkapa Stadium, ikiwa ni mchezo wa ufunguzi wa African Football League. Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Didas TV. Endelea kusalia nasi tukujuze nini ambacho tunacho, lakini kabla ya yote tunaye mshabiki huyu ambaye mapema kabisa majira saa 3 haya amehudhuria hapa Mkapa. Mwanangu, mambo vipi?
Bana poa, niambie.
Shwari, umependeza, una mkonge huo, si singa hiyo, una kibuyu hapa, una vuvuzela, una rangi. Hivi vyote vinaashiria nini siku ya leo?
Hivi vinaashiria ushindi. Unapoona hii vibe ujue Kigoma iko ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Kutokea Kigoma.
Ya.
Mwandiga Ujiji ama wapi?
Mwandiga kwa Mwami Ruyagu Zitto Zuberi Kabwe na kutoka masuperstar hapo. Mpaka Dar es Salaam sio poa mjomba, kwa miguu sasa.
Wapi mjomba? Kutoka Mwandiga mpaka hapa mjini kwa mguu.
Ndugu yako anaijua hii vibe hii.
Sasa Ahli anakuja leo hapa kwa Mkapa, matumaini yako ni yapi ukilinganisha na timu yako na ubora na football ama pila objective kutoka kwa mwalimu Robertinho?
Mpira mkubwa, mpira wamekutana mabingwa watupu, kwa hiyo hapa mechi itakuwepo ngumu, lakini ndani ya ugumu wake hii mechi sisi tutailainisha tu, itakuwa nyepesi na Mungu akipenda ishara kama nilivyoagizwa na wazee wa Kigoma na matokeo tayari wanayo hapa. Anakufa Al Ahly goli 3 na bila kupata hata moja la kwake.
Kwa maana hiyo mechi ishachezwa.
Mechi ishachezwa na mechi ishaisha.
Imechezwa lini?
Hii ukiona vibe hapa mjini ujue tayari jiji limeshatingishika.
Mnyama akashinda ngapi?
Mnyama anashinda goli 3. Jean Baleke anaweka 2, Nixon anaweka 1.
Lakini kule kuna Modesti ambaye amecheza sana Dortmund kwa maana la bara la Europe. Ukikompea na mabeki wako ambaye unaye na ubora wa Modesti, mnadhani mtatoboa?
Kutoboa lazima mjomba. Sisi hapa Aisha kuja Sevilla hapa, bingwa wa Europa mara 5.
Sevilla mkutoboa lakini.
Hatukutoboa, lakini tuliambiwa tutakufa goli 12, lakini mwisho wa siku paka half time Sevilla amekufa goli 3-0, unakumbuka? Na kama sio kusema kocha kila mchezaji acheze, ile mechi tulikuwa tushaimaliza sisi, asingetoka hapa Sevilla, lakini kwa sababu ilikuwa ni mechi ya friend mechi na kuonesha vipaji vyetu, ikalazimika kila mchezaji acheze. Wewe unamtoa la Kapombe unamuingiza Rashid Juma, unategemea nini? Kila mchezaji acheze, lakini Sevilla ilikuwa ishakufa hapo. Kwa hiyo sisi tushakutana na mechi kubwa. Hii mechi ni ya kawaida sana. Ndio unaiona vibe ya Kigoma iko mjini hapa, ujue tayari shughuli imefanyeje, imekwisha hapa Lupaso. Mashabiki wote wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, wenye tiketi zao wasogee karibu, tuingie Lupaso, kuna burudani hapa.
Sasa kutoka Mwandiga Kigoma huko, huyu leo umetoka naye kwa mguu ambaye tuko mbele yetu hapa.
Huyu hapa katangulia na usafiri wa treni na bibi yake wako hapa. Yaani hapa sisi familia iko hapa, yani unyama mtupu uko hapa na burudani inaendelea, na bibi yake na mama wanakuja baadaye jioni.
Mama vipi mdogo wangu?
Poa.
Wapi? Umetokea wapi?
Kigoma.
Mwandiga. Upo darasa la ngapi?
Nimemaliza la 7.
Mnyama na Ahali leo, nafasi yenu ipi kama wana Simba kuelekea mchezo wa kwanza African Football League?
Simba inashinda.
Goli ngapi?
3.
Nani na nani anafunga goli?
Jean Baleke 2 na Miquissone 1.
Miquissone atacheza kweli leo? Wape neno la mwisho mashabiki wa Simba ambao wako Kigoma nadhani na wanakutazama mida hii.
Nawaambia ni wasogeni ni kwenye mativini waangalie ni Simba ni inavyomchapa mtu.
Unyama ni mwingi.
Ndio.
Sasa tupe neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club Lunyas hawa ambao wapo Kigoma kule maeneo ya Lake Tanganyika.
Mimi napenda kuambia kwamba unyama ni mwingi, ushindi ni lazima hapa Benjamin Mkapa. Na neno lingine la mwisho ni kwamba watani zetu hawajui kama Al Ahly wako naye kundi moja. Mpaka leo tunakaribia wiki ya pili, wanatubeza, tunafungwa, tunafungwa. Lakini baada ya mechi hii kumalizika saa 3 usiku ndipo watani zetu Da Young Africa watakumbuka kama kumbe hawa jamaa tuko nao kundi moja. Sasa hivi hawaelewi kwa sababu kuna jukumu letu na mtani. Ila wakumbuke kwamba sisi tumekuja kuwaonesha jinsi ya kumpiga Mwarabu hapa Benjamin Mkapa.
Hiki ni mbwembwe ama ni nini ambayo umeweka hapa?
Hii sio mbwembwe mjomba. Hii sio mbwembwe, hii ni mizigo yani asilia ya wazee na machifu.
Wa mkoa wa Kigoma wamenikabidhi mimi mwamba nije nifanye kazi, na kazi tumeshaifanya, tumeshaimaliza, shughuli imeisha. Wewe kama huniamini, chukua namba zangu, saa 2 kasoro tukutane hapa nje na kuahidi kwamba hapa Al Ahly anakufa goli 3.
Na kuahidi kwamba nitakuona baada ya mchezo kutamatika na uniambie kwamba Ahly kafa 3 kweli ama uliokuwa unasema yameshapita.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Asante, nitakutafuta.
Bye.